Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Na katika mapambazuko ya machweo tunajikita katika hadithi fupi ya Msiba wa Kujitakia ya DW Lutomia. Kwa hivyo ili upate kuelewa zaidi, kwanza tutaje wahusika waliomo. Kwanza kuna wakazi wa jimbo la Matopeni au hawa waite wana Matopeni kama mwandishi wa hadithi hii. Pili kuna Machoka, kuna Malenga Mteule ambaye tunatajiwa, tunaambiwa ni mshairi ambaye alipewa jina ya lakabu Malenga Mteule. Kuna Zuhura, Fumo Matata ambao baadhi ya watu walipenda kumwita Tipa, yani Fumo Matata Tipa, ambaye alikuwa mpinzani mkuu wa mhusika mwingine ambaye ni Sugu Junior. Pia kuna hayati Mzee Sugu Senior. Mzee Sugu Senior ni babaye kiongozi wa sasa Sugu Junior. Kuna marehemu Zuzu Matata ambaye ni babaye Fumo Matata. Pia kuna walowezi, wazee wa jamii, yani jamii hii ya Matopeni. Kahindi Mlalama, na Kahindi Mlalama ni mmoja wa wandani wa Fumo Matata. Waziri wa habari na mawasiliano pia ametajwa. Kuna askari kutoka kitengo cha fanya fujo uone almaarufu kama FFU, mfawidhi, walinzi wa Sugu Junior na mwisho viongozi wa majimbo jirani, yaani majimbo ambayo ni jirani ya jimbo la Matopeni. Kwa hivyo tuangalie mtiririko wa hadithi hii ya Msiba wa Kujitakia. Tunaelezwa kilikuwa kipindi kirefu na kigumu katika maisha ya wakazi wa jimbo la Matopeni kwa sababu msimu wa madhila yasiyokoma. Tunaanza kwa kufahamishwa mhusika Machoka ambaye amekuwa akitafuta kibarua mchana kutwa na hajapata, hivyo hajui la kufanya. Hata ameshindwa kuhimili makali ya njaa kwa sababu hajatia chochote kinywani tangu asubuhi. Tunaelezwa kuwa yeye ni pangu pakavu, yaani haya ndiyo maisha ya waliopiga kura, kwani maisha ya mpiga kura na mpigiwa kura ni tofauti kabisa. Hivyo akilini anakumbuka shairi lililotungwa na mshairi Malenga Mteule, yaani mshairi mmoja ambaye ana jina la lakabu ya Malenga Mteule, na kimya kimya analikariri, yaani kuonyesha jinsi ambavyo yeye tayari ameshachoka, namna ambavyo wao wanafilisika huku wengine wakijijazia. Na katika ushairi huo huo inasemekana kuwa maskini atagutuka na atoe yale matongo. Kwa mbinu rejeshi, Machoka anatukumbusha namna mambo yalivyokuwa katika kipindi chote kabla ya uchaguzi mkuu wa pale Matopeni, kwani kulikuwa na ahadi za wanasiasa kila pahali. Waliwaahidi kwanza kutengeneza barabara, kuimarisha sekta ya afya, kukuza ukulima, kuongeza nafasi za ajira kwa vijana, kuimarisha sekta ya elimu, kuinua kina mama kwa kuwapa mikopo ya kuanzisha biashara. Ahadi hizo zote walizoahidi hazijatimizwa. Machoka pia anakumbuka kauli ya jirani yake Zuhura ambaye kila mara alimkumbusha kuwa wao ni wao hata akiwa mbaya, na hawakuwa na budi kumchagua. Na wakati huo huo anatueleza kuwa kutokana na kumchagua huo wao, Zuhura sasa mwenyewe anajutia, kwa sababu wakati wa kipindi chote cha kabla ya uchaguzi, Machoka na Zuhura walikuwa hawapatani kwa sababu walikuwa wafuasi wa watu wawili tofauti. Lakini sasa hivi Machoka na Zuhura wote wamekuja pamoja kwa sababu ya dhiki zilizopo au dhiki ambazo wamepitia, na dhiki hizi ni kama hali ngumu ya maisha, Mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu na kutozwa ushuru wa kiwango cha juu na serikali hiyo hiyo ya watu wao. Kwa hivyo Zuhura sasa anajuta kwa sababu alitazamia kuwa watu wake wangetimiza ahadi zao, lakini hawajatimiza. Kwa hivyo ndio maana wanaona kuwa huo ni mwiba wa kujidunga. Zuhura pia anakumbuka mazungumzo yake na Machoka, na mazungumzo haya yanampitia akilini. Wote wanaona kuwa, yaani Zuhura na Machoka wanaona kuwa walikosea kumchagua kiongozi ambaye ni wa kabila lao, na pia walimchagua kiongozi huyu kwa sababu aliwanunulia kanga, sukari, unga wa sima na mafuta, na pia aliwashawishi kwa visenti vya kununua tembo. Yaani wanasema kuwa walitumia matumbo yao badala ya akili, na ndiyo maana wanaendelea kuzama katika ukata. Mwandishi anatueleza kuhusu kiongozi wa Matopeni Sugu Junior ambaye ana mpinzani wake mkuu Fumo Matata ambaye watu walipenda kumwita Tipa. Kwa hivyo anaitwa Fumo Matata Tipa. Fumo Matata Tipa aliwahi kunukuliwa akitoa kauli kwenye mahojiano na Redio Salama, na kauli hiyo alizungumza kwa Kiingereza akasema, "This attitude of voting for the son or daughter of your community is old-fashioned because if it does not have better policies, you will continue to suffer under his leadership." Wakati huo wafuasi wa Sugu Junior hawakuielewa kauli hiyo. Elezewa kuhusu kisa cha msitu na shoka, yaani miti katika msitu ilizidi kuangamizwa kwa makali ya shoka, lakini miti ilizidi kulifurahia shoka kwa kuwa mpini wake ulikuwa umetengenezwa kutoka kwa kipande cha mti. Miti ikafikiri shoka ni mmoja wao. Tunaelezwa ni miaka 43 tangu jimbo la Matopeni likombolewe kutoka kwa mikono ya walowezi chini ya hayati Mzee Sugu Senior. Yaani tunaelezwa kuwa Mzee Sugu Senior ni babake kiongozi wa sasa ambaye ni Sugu Junior. Kulikuwa na pia marehemu Zuzu Matata ambaye ni babaye Fumo Matata Tipa. Kwa hivyo wanahistoria wanasema kuwa Zuzu Matata ndiye aliyependelewa na wakoloni kuchukua uongozi, ila alikataa kabisa kuchukua uongozi hadi pale hayati Mzee Sugu Senior angeachiliwa huru. Alipotoka gerezani, hayati Mzee Sugu Senior akawa maarufu sana kumpiku Zuzu Matata. Ikawa lazima awe kiongozi wa Matopeni kwa shuruti za wazee wa jamii yake. Hivyo Mzee Sugu Senior akawa kiongozi, naye marehemu Zuzu Matata hakuweza kuiongoza Matopeni. Kwa sasa ni watoto wao ambao wako Matopeni. Kwa hivyo tunaelezwa kuwa ilikuwa matarajio ya watu wengi kuwa Fumo Matata ndiye angeweza kupata ushindi, lakini Sugu Junior akapata ushindi. Tunaelezwa kuwa kupiga kura na kutopiga kura ni kitu kimoja, kwa sababu kuhesabu kura zilizopigwa ndio hoja pale Matopeni, kwa sababu pale Matopeni hata wafu hupiga kura. Siku hiyo baada ya kampeni zao, tunaelezwa kuwa Bwana Fumo Matata Tipa aliandikiwa ujumbe mfupi na mmoja wa ndani wake, yaani Kahindi Mlalama. Tunaona ule ujumbe pale. Katika barua hiyo anaonyesha to na nia za vijana zimebanwa. Pia kuna vizingiti kama vile kulimbikiziwa viongozi, udikteta, koloni mamboleo. Kwa hivyo anaonyesha kuwa pia uchaguzi si wa huru na haki, na mizani ya ubora wa kiongozi ni kwa kabila lake, ukoo wake, familia yake Nani anayemjua au ana hela ngapi? Tunarudishwa sasa katika wakati uliopo ambapo matayarisho yamekamilika katika kiwanja cha Mamboleo. Wanahabari kutoka vituo mbalimbali vya runinga na redio wanaonekana, kwani shughuli hii inapeperushwa katika vituo vyote kufuatia agizo la waziri wa habari na mawasiliano. Tunaelezwa kuwa sherehe hii bila shaka imegharimu serikali mamilioni ya pesa. Sherehe kubwa kama hii kuandaliwa hapo Matopeni ni miaka 43 iliyopita, na tunaelezwa ni siku ambayo hayati Mzee Sugu Senior alikuwa ameachiliwa huru kutoka kwenye makucha ya mkoloni. Katika uwanja huu kuna sehemu mbili, yaani katika uwanja huu wa Mamboleo kuna pande mbili. Kuna wanapoketi waheshimiwa ambako kumetundikwa hema kubwa na meza zilizoandaliwa maridadi na chupa za maji na soda. Na pia hapo kuna askari kutoka kitengo cha fanya fujo uone almaarufu FFU wanapiga doria pale, na kuna sehemu ya pili ambako raia kama Zuhura wameketi, sehemu ambayo jua kali linapenyeza miale yake bila chochote cha kuwasetiri. Mfawidhi anajaribu kuwatuliza watu, anawaomba wawe na subira kwa sababu mgeni wao wa heshima Sugu Junior hajafika. Wakati kiongozi wao Sugu Junior anapofika anapigwa na butwaa kwa sababu viti vinamkondolea macho, yaani wananchi. Siku hiyo jioni, vyombo vyote vya habari vikiwemo vya kimataifa vinapeperusha habari kuwa viongozi wa majimbo jirani wanasusia sherehe za kuapishwa kwa Sugu Junior. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na video ambayo nataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.